Alhamdulillah.
Mbona ya juzi?
Eh?
Mbona ile ya juzi alafu pale bado hujaacha?
Eh. Sasa hii ya sasa hivi simeenda kimya kimya. Wa min shari hasidin idha hasad.
Idha hasad.
Hasadi nyingi. Kwa sasa hivi kimya kimya tu.
Mm.
Pale uachi.
Ndio ya kwanza imevunjika. Kuna watu wameenda kunywa bia wanasherehekea. Sasa hivi sitaki kutangaza, kimya kimya. Sasa hivi nitapostia mtoto. Kiwanda mkioni, bidhaa tu.
Au umewahi Ramadhani?
Sasa hivi natoa kiwanda, natoa bidhaa. Kiwanda sitakionyesha, hata kama mkione.
Sawa, Ali, kwanza hongereni kwa matokeo haya ya leo.
Basi ile pia
Shukrani sana. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa hii kidogo ambacho ametujalia siku ya leo. Tumekuja
Yote haya kidogo kweli Ali?
kidogo
kwa hicho tukipata leo.
Mm.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kidogo ambayo tumekipata siku ya leo, alhamdulillah.
Mm.
Kikubwa tutapata zaidi. Sasa nilikuwa namwambia huyu msemaji wa Mashujaa kwamba asijisikie mpweke, kwamba ndo timu ya kwanza imekula chuma sita. Kuna mtu tunampanga kumpiga 10 msimu huu, kwa hiyo awe na subira. Hii imeanza tu, mtu anataka kula 10, siku yake inakuja. Kwa hiyo hichi kidogo cha leo tunasema alhamdulillah, tumepata pointi 3, magoli 6 na performance nzuri ya timu kuanzia goalkeeper, ukuta, viungo na washambuliaji. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kila mwana Yanga leo ameondoka hapa, lawama kubwa zilikuwa kwa waamuzi. Muda ulioongezwa ulikuwa mdogo, dakika 3, na mechi ilikuwa imesimama simama sana. At least pale dakika nyongeza kama 10 hivi tungeweza kuenjoy zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Ali, wapinzani wenu wa leo wanalalamika kwamba mmeingiza nondo, maana iko haina haja kwa sababu mna mechi nyingi ambazo mnazifuata kwa mbele hususan za kimataifa.
Hamna, wote hao ni wachezaji wa Yanga. Hata angepangwa Mwanengo bado tu angeweza kuwasumbua. Sisi quality yetu sasa hivi ilipokuwa ipo vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo alafu pia tuna mechi na Al Ahly. Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa na vitest kidogo leo.
Mm.
Tuone vinakaa sawa. Ni bahati mbaya. Unajua sisi tulikuwa tuna mechi mbili baada ya ligi kurudi tulikuwa na mechi mbili, kwa JKT na Mashujaa. JKT Mungu akawapa ufunuo. Wakala nyoya. Kwa mechi kabaki moja tu kuelekea mechi ya Al Ahly. Ndio Mashujaa nao sasa, kwa sababu unajua tuje mbele, ndio wamekuja mbele wamechukua sita zao.
Mm.
Lakini narudia tena, wasijisikie unyonge Mashujaa. Kwa mipango ya Yanga msimu huu kuna mtu akatumpige 10, na hii sio utani, ni dhamira wachezaji mpaka mashabiki. Tunataka tumpige mtu 10 msimu huu, na hilo jambo haliko mbali inshallah. Tunamaliza mwezi huu, unakuja mwezi wa wapenda nao, alafu jambo tunakwenda kutokea.
Hali tunaona skrini pale inaonyesha hongera bingwa. Nini siri ya hilo bango?
Hawa walikuwa na test mechi ya mwisho. Walikuwa na test mechi ya mwisho hapa kwenye sherehe za ubingwa, screen inaonekana vipi? Kwa hiyo ni jambo la test hilo.
Na imewakuta nini?
Tunaona burudani nyingi, lakini pia ikiwemo kwa nyota wenu wapya kwanza
Mimi tena nimzungumzie Depo? Hapana.
Goli moja sisi.
Mimi nilichokifanya ni kulipa tu hela. Alafu kazi ya kumzungumzia Depo ya kwetu sasa. Kesho juma ngapi kesho?
Na walikuwa
Jumanne. Kuna vipindi vya kutosha asubuhi, mchana, ni kazi yenu. Sisi Yanga tumetumia tu hela kumtoa Depo Ulaya kumleta Tanzania. Kazi yenu nyie sasa kuelezea mlichokishuhudia. Na kama hamjaelewa, namba Madereke si mnayo? Huyu beki wa Mashujaa mpigieni, atawaelezea pia ameona kitu gani. Kuja kama Lewandowski hivi, anakuja kama Suarez, kama Torres. Oh. Unajua huyu sio wa hapa eh. Ngoja tuendeni si Cairo kule. Tufike Misri. Haya leo haya tuyaacheni yani. Alafu nimegundua nikimzungumzia sana mchezaji ndo viungo navyo vinaongezea kuvunjwa. Niwashtukia sasa hivi.
kwani kuna Damaro pia.
Kizungumzia mtu nimekuja hapa nimezungumzia Dudu Asha sana viungo kule. Kwa hiyo tumekausha. Zungumzieni nyie sasa hivi. Okello si mmemwona pia eh? Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, vitu vimeanza. Na leo ni kidogo, unajua kwa mfano leo nipo katika dakika ngapi hizi? 20, no 20 25 hivi. Nyuma dakika ya 60 nafikiri aliingia. Pata goli kapata assist. Bado yani kama asilimia tu 20. Bado unajua amekuja ametrain siku mbili tu na wenzake. Bado kuna vitu vingi vya pamoja ambavyo yeye Dube, Okello, Pacome tuviandae vikae sawa. Hili jambo la kumpiga mtu 10 nafikiri nyie mkiwa mna akili timamu na ni watulivu na ni watu wenye hofu na Mungu, mtakuwa mnajua tu nini kinafuata huko mbele.
Kwani hali ni kwa sababu ya huu mwenendo unaenda nao ndio maana unaamini kuna mtu atakula 10, ama ni kwa sababu ya quality ulizozileta bwana?
10 zipo. Yaani sio jambo la kuwatania. Kateni hii clip tunaongea leo, nimesimama hapa uwanja wa KMC tarehe 19 leo, mtakuja kuipost hii clip muda mchache ujao huko mbele.
Hali uhakika.
Goli 10 zipo na uhakika ndugu zangu, na uhakika wa 100%. Goli 10 zipo msimu huu na atazinywa mtu hapa kabisa na akili zake timamu.
10 zitafika.
Kuna baadhi ya mashabiki wameishtukia hili. Nakumbuka kuna shabiki mmoja alisema tunaandaliwa nyuklia tusipokuwa makini. Yaani kama wameshtuka. Bado pia unaamini?
Sasa uzuri mashabiki wanaoshtuka waingie wao uwanjani. Timu itakuja tu. Timu itakuja, wala msiwe na haraka. 10 zipo. Yaani 1 2 3 4 5 zipo. Umeona mechi ya leo hii? Moja, depu moja, Okelo hajafunga. Haya, ongeza la Okelo. Ngapi hizo? 7 hizo. Haya, ongeza la nani hapo tuongeze. Max hajafunga? 8 hiyo. Pacome kafunga moja. Tisa.
Sita.
Kwa 10 zinafika? 10? Ah, zinafika. Zinafika ndugu zangu.
Semaji, mmemaliza mchezo leo na ushindi mkubwa, tuseme inaongeza morali kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly kwa kimataifa.
Kwanza unajua ni mashindano tofauti kabisa. Hata uzito wa Ahly ni uzito wa juu kidogo. Mashujaa wenyewe watakiri kwamba uzito wa Ahly na uzito wao ni tofauti. Kwa hiyo intensity ya mechi. Hata leo nimeona mijadala baadhi ya mashabiki wa Yanga, so timu inacheza kwa spidi ya chini. Lazima tufahamu tuna mechi leo, tuna safari, tuna mechi nyingine Misri. Hata mwalimu aliwaambia wachezaji leo tushushe intensity ya mechi, tuchezeni mpira mwepesi tuweze kutafuta magoli katika njia rahisi, tusilazimishe sana tukatengeneza injury na tukatengeneza fatigue isiyokuwa na ulazima. Kwa hiyo mechi ya leo hii imemalizika na sio story kubwa kwetu. Story kubwa sisi tunakwenda kuitafuta Alexandria kule Misri. Sisi tunaamini tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3, sio timu ya kwenda kushindania pointi 1. Tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3 pale pale Alexandria. Tunaamini kwa muda uliobakia ni mdogo, lakini uzoefu, jitihada na dhamira ambayo tuko nayo tunaweza kufanya vizuri. Kuna taa ndugu zangu, testing taa kabisa.
Ali,
Ah, timu gani? Ah, sawa, bala la mwisho.
swala la mwisho Ali, kwa upande wa Hussein Masalanga tayari yuko kwenye mfumo ama ni leo hakuwa kwenye plani yake?
Yeah.
Mfumo bado hajaingia.
Amekaa benchi leo, akiwa kwenye benchi maana yake alikuwa kwenye plani ya kucheza. Hussein Masalanga, nimekutana ndugu yangu Hussein Masanza. Amenilaumu sana pale juu kwa sababu jana walikuwa wanamtumia hela ya nauli aende kambini kwao. Timu siko Dar ile Singida, si ndio? Iko Dar, walikuwa wanamtumia hela aende kambini kwao akasaini mkataba. Ni free agent. Hatujapewa bure huyu.
Mwenyewe mmemkuta akiwa ashaanza mkataba.
Huyu tumemkuta free agent Singida wakiwa wanapambana kumtafuta wampe mkataba. Lakini Masalanga akapigiwa simu akaambiwa njoo Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tumsajili Masalanga, moja ni kwa sababu golikipa wetu Khomeini Abubakar amepata majeraha ya nyonga na vipimo vimeonyesha atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo klabu ilichokiamua tuitoe jina lake kwenye mfumo kwa maana ya players ambao watacheza kipindi hiki cha mzunguko wa pili wa msimu, lakini bado ni mchezaji wa Young Africans Sports Club. Tutamtibia mpaka mambo yatakuwa sawa. Mwisho wa msimu tutaangalia. Kwa hiyo Hussein Masalanga tumemchukua, tutakuwa naye mpaka end of the season. Na baada ya jana kupigiwa simu, Hussein Masalanga akazima simu zote za Singida. Akasema mimi nakwenda kuungana na mabingwa ngatafuta mimi uwezekano wa kupata medali. Kwa hiyo amekuja na tumemchukua. Kwa hiyo story yake amekuwa mjaipata, basi iko hivyo.
Hali ya Diarra
Diarra yupo, nafikiri amepewa mapumziko kwa sababu ya umbali pia ambao ana train, lakini bado mwalimu hakumhesabu kwenye mechi ya leo. Lakini ana train vizuri pale Avic na kesho tutakuwa na train nyingine asubuhi. Nimeona ni swala linalosumbua sana kichwa la Diarra eh. Sasa nawaahidi hapa kesho tutakuwa na train asubuhi. Nitawaita. Kama ni hapa KMC au ni Gymkhana nitawaita ili mje na nyinyi muone Diarra.